Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja, anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sio alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namwita mpuuzi yule, namwita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo TEC, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule. Nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Maaskofu wote wa kanisa Katoliki, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CCT, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CPCT, Pengo anawaaibisha. Wakristo wote wa Tanzania, Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha, umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas, anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa Ufufuo na Uzima, na ukome ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?